Sema neno langu ndiyo kweli.
My word is the truth.
So kweli ndio inatuweka huru.
The truth sets us free.
So kweli inapoingia ndani yako, unaposoma neno linaingia ndani yako, maanake linatengeneza uhuru ndani yako, maanake utumwa unatoka ndani yako.
When the truth enters you, as you read the word and enters your heart, creates freedom in you, And slavery disappears.
Unajua wengi wanaoshinda hata ripoti kutoka kwa madaktari,
A lot of people who win against reports,
maanake ni taarifa inaingia kwenye ufahamu wako.
That's a report entering your mind.
Kwa kuna mambo mawili, Akikubali, maanake inakaa katika ufahamu wake.
So there are two things. If you accept it, It comes in your mind.
Ikikaa kwenye ufahamu wake, anaikubali.
As it be in your mind, The one who accepts it,
Ukishaikubali inakuwa ya kwako, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia, Na kusikia huja kwa neno la Bwana.
as you accept it, it becomes yours. Because faith comes by hearing. Hearing comes from the word of God.
Neno la Bwana ndo linabadilisha kweli ndani yako.
The word of God that changes truth in you.
Wewe una ripoti gani ya daktari?
Which report of a doctor do you have?
Kwa nini kuna mtu anaweza kaja kwako akasema nina roho ya kukataliwa?
Someone can come to you and tell you, I have a spirit of rejection.
Ni kwa sababu yamkini amekutana na watu watano tu wameweza kukataa ambacho anakihitaji.
It's because they have met maybe five people who have rejected.
Unaweza ukaenda hata watu 20 kwenda kutamani au kutaka wakupe unachotaka, wakakataa kukupa, haimaanishi una roho ya kukataliwa.
You can go to 20 people and ask them for things and reject it. It doesn't mean that you have a spirit of rejection.
Tukajifunza siku ya Jumatano kuwa huyu Suleiman akaomba hekima na maarifa
We learned on Wednesday that Solomon asked for a spirit of wisdom
ili apate kuweza kuingia na kutoka ndani ya watu.
so that he can enter and be accepted with people.
Wewe unaweza kuingia na kutoka?
Can you go in and out of people?